Karibu mpenzi msikilizaji wa kipindi chako bora kabisa cha Historiana, ikiwa leo ni Jumapili nyingine na tunapata nafasi ya kuendelea na simulizi letu, na hii ni Abu Nuwas sehemu ya pili. Ni wakati sasa wa kusikiliza ile hadithi yetu inayomhusisha Abu Nuwas na Harun ar-Rashid. Abu Nuwas alipenda divai mno. Siku moja alipatikana hali amelewa sana. Wakati Khalifa Harun ar-Rashid alipita barabarani pamoja na askari zake. Khalifa Harun alimpenda Abu Nuwas mshairi, hata aliwahi kukaa naye na kunywa naye, lakini aliona hawezi kumruhusu kulewa barabarani mbele ya watu wote, asionekane mwenyewe Khalifa anaidharau sheria ya Allah. Hivyo Ar-Rashid akamwendea Abu Nuwas aliyejificha chupa nyuma yake akikishika kwa mkono wa kuume. Unionyeshe mkono wako, Khalifa alisema. Abu Nuwas alishika chupa kwa mkono wa kulia nyuma yake akionyesha mkono wa kiume. Unionyeshe mkono mwingine, alidai ar-Rashid. Tena mshairi alishika chupa kwa mkono wa kushoto akimwonyesha Khalifa mkono wa kulia. Akasema, Ar-Rashid, sasa unionyeshe mikono yote miwili. Abu Nuwas akakanyaga hatua moja nyuma hadi ukuta wa nyumba, akakishika chupa kwa makalio yake ukutani akimwonyesha Khalifa mikono yote miwili. Huyu alidai akanyage hatua moja mbele. Ee amirulmuumina, akajibu Abu Nuwas, wewe unajua ya kwamba chupa kitanguka chini, nikitembea kitavunjika. Khalifa na askari wote walicheka sana. Abu Nuwas alitegemea kupokea viboko 80, lakini Khalifa alitangaza, mwenye akili kama huyu hawezi kuwa mlevi, wala siwezi kumwadhibu kwa tendo la kushika chupa tu, basi nitamwacha aende zake. Kipo kisa kingine cha Abu Nuwas na mwanambuzi, nacho kilikuwa hivi. Na wakati Abu Nuwas aliamua kuwa mfuga mbuzi, alinunua mbuzi wa kufuga huku akiwa na lengo la kujiongezea kipato chake pindi mbuzi huyo atapoanza kuzaa, ili awafuge ndama wawe wengi na kumwezesha kuwa tajiri kuliko wote waliokuwepo katika mji ule. Siku moja Abu Nuwas alipokuwa anampeleka mbuzi wake malishoni, alikuta kiatu kimoja kizuri sana katikati ya njia. Alisimama na kukiangalia. Kiatu kilipendeza machoni mwake, ila akasema, kiatu hiki ni kizuri, lakini mbona kipo kimoja tu? Alitafuta kiatu cha pili pembezoni mwa njia, ila hakukiona. Alipoona hawezi kuvaa kiatu kimoja, aliamua kukiacha pale pale. Abu Nuwas akachukua mbuzi wake, na mbele kidogo akaona kile kiatu cha mguu wa pili. Abu Nuwas alishangaa na akaona bora angelikichukua kile cha mwanzo, kwa sababu cha pili kimepatikana. Aliporudi pale mwanzo kukitafuta alichokiacha awali, lakini hakukikuta. Alijaribu kukitafuta lakini hakukiona. Basi akazani kuna mtu amekiokota. Akarudi haraka alipomfunga mbuzi wake, nako pia hakumkuta.
Mbuzi wala kile kiatu kimoja. Mwisho akawa amekosa mbuzi na viatu. Ndoto zote za Abu Nuwas kupata utajiri zikaluka na akabaki na umaskini wake kwa sababu ya tamaa yake. Simulizi letu la leo lilimuhusu Abu Nuwas mshairi aliyeishi katika tamaduni za Kiswahili. Usiache kufuatilia Historiana Jumapili ijayo, muda na wasaa kama huu.